Kati ya malalamiko ambayo nimepata kwa wanawake wengi ambao wananipigia simu na wanawake wengi ambao wanataka ushauri kutoka kwangu ni maeneo ambayo wanalalamika kwamba waume zao ni wabahili. Hanipi fedha, hanitunzi, hajali, hanijali, analipa ada tu, ana chakula kiko nyumbani, watoto wake anawajali sana, ila mimi sio kiivo. Unamuuliza aliwahi kuwa hivyo? Aliwahi kuwa hivyo akanijali, lakini akapunguza. Mara nyingi nimekuta factors zinazofanana fanana kwenye changamoto kama hizi, na ndio maana nikaamua kutengeneza topic ambayo hii itawasaidia wakina mama au wanawake wengi walio katika mahusiano. Fanya mambo haya matatu, na nitakupa matatu tu kwa leo. Fanya mambo haya matatu ukitaka mumeo aache ubahili. Fanya au jitahidi kufanya mambo haya matatu ukitaka mumeo aache tabia ya ubahili. Okay, basi akishindwa kuacha apunguze tabia ya ubahili. Jambo la kwanza, anza kama ulikuwa haufanyi hivyo, lakini kama ulikuwa unafanya hivyo, ongeza tabia au matendo ya kumhudumia. Anza kama ulikuwa hufanyi, kwa sababu unajua wengi hatufanyi, na ongeza matendo ya kumhudumia. Mwanaume ameumbwa na Mungu ndani yake kwa sababu amepewa role ya kulead, ya kuongoza. Ana expectations zake kwa mtu anayempenda, na moja ya expectations zake is to be served, ni kuhudumiwa, is to be under service. Ndio maana mambo mengi anaweza akaleta akafanya akakisha amekaa nyumbani, lakini namna ya yeye yale mambo kufika kwake, anaweza akaleta vitu akanunua vyakula, lakini namna atalishwa nini, vitu vitawekwa vipi mezani, anategemea kuhudumiwa. Anakula vipi, anavaa vipi, anatoka vipi, anavaa, anaonekanaje. Kuna maeneo mengi sana ya kumservice mume wako, na unatumaini wanawake wengi mnafahamu. Ni vizuri sana, pamoja na kwamba mnaweza kuwa mmepitia kwenye changamoto, pamoja na kwamba mnaweza mkapitia kwenye conflict, pamoja na kwamba kuna vitu sasa hivi mnaviongea na hamko poa, usiache huduma yako kwake. Usiache huduma yako kwake, kwa sababu wanaume walivyo, hata pamoja na nyakati ngumu, hajaondoa expectation, matarajio yake kwamba utamtosa, yani hutomhudumia, utamwacha. Sasa wanawake wengi wanatumiaga hiyo kama kigezo cha kumfanya ili naye akome, unaondoka kwenye service yako. Naomba nikwambie, unaharibu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo anza na ongeza huduma, namna ya kumhudumia. Namna ya kumhudumia hutofautiane kutoka mwaka mmoja, mwanaume mmoja kwenda mwanaume mwingine. Namna ambavyo Chris anapasivu kuhudumiwa ni tofauti na namna ambavyo Kelvin anapasivu kuhudumiwa, ni tofauti na ambavyo Ibra anapasivu kuhudumiwa, ni tofauti na ambavyo Timothy anapasivu kuhudumiwa. Kwa hiyo mhudumie mwenzako au mpenzi wako kwa jinsi anavyotafsiri service. Jambo la pili, mkubali, mpongeze, msifie. Nimeshazungumza hapa na nimeshazungumza topic ambayo natamani kama wewe ni mwanamke ukaitafuta, au kama wewe ni mwanaume unaangalia topic hii, mtumie mke wako. Maeneo 8 ya mke kumsifia mume wake. Maeneo ya mke kumappreciate mume wake. Nimeshazungumza hiyo topic hapa hapa, itafute. Sasa wanawake wengi wanafikiri kwamba wao ndio wa kupongezwa, wao ndio wa kusifiwa, wao ndio wa kuambiwa umependeza, wao ndio wa kuambiwa umepika vizuri, wao ndio wa kuambiwa asante, wao ndio wa kuwa appreciated. Mwanaume hata hahitaji hiyo kitu. Mungu amemuumba pambana na hali yake afanye tu. No, men need that. The only difference ni kwamba hatokaa akwambie, hatokaa akuulize, hatokaa akukumbushe, lakini ndani yake kiu ipo. Mwanaume akikukumbusha kwamba hujamuappreciate anaona kama ni udhaifu, lakini ndani yake ile kiu ipo. Please, unatamani aondokane na tabia ya ubahili, angalau akukumbuke kukufund na kukuhudumia kiuchumi. Msifie, appreciate him, mu acknowledge baba. Unaulizaga mara nyingine, wanawake wangapi umeshawahi kumwambia mume wako, mume wangu asante? Wako wanawake wengi wameolewa hawana watoto, wewe umenipa mbegu, nimepata watoto, ninaitwa mama fulani. Lini umewahi kufanya hivyo?
Mara ngapi umekaa na mume wako ambia, mume wangu, nafahamu wanaume mna temptation nyingi, wanawake wanawazingira zingira, na mara nyingi je mnashawishika, lakini umekuwa mume wangu, umenichagua mimi, mimi ni mke wako, niko nyumbani kwako. Mara ngapi mwambia mume wangu, pamoja na madhaifu yote, hujalala nje mume wangu, unarudi nyumbani, hata kama unarudi kwa kuchelewa, lakini unaamkia hapa, watoto wako wanakuona. Wewe unafikiri mchezo, unafikiri something small, unafikiri ni kitu yani cha ajabu sana, unafikiri yani ni kitu kirahisi sana. My friend, my friend, my friend, uliza wanawake wenzako. Jambo la mwisho, mpe sex. Na sio sex ya kitumwa, sio sex ya kimkakati, sio sex mtambuka. Mpe, ruhusu afurahie. Sisi sex wanaume kwetu ni kama mafuta kwenye gari, wanawake sex ni kama maji kwenye rejeta. Let him enjoy you. Sio kwa masharti, sio kwa watu wengine. Mwanamke mwingine anakupa sex kama anakopa wizarani, kama mkopo wa benki, kama masharti mengi magumu, vigezo hivi, vigezo hivi, vigezo hivi, hujafanya hivi, hujafanya hivi, basi usifanye hivi, basi usifanye hivi, usiniguse huku, usiguse, usiende huko. Mbona unafanya mume wako afanya mapenzi naye kama anawinda? Hapana. Hapana. Ukiweza hivi vitu, sisi wanaume tumeumbwa hivyo. Kwa nini unafikiri watu wanatoa hela kwa mabamedi? Kwa nini unafikiri watu wanatoa hela kwa mtaani huko kwa wanaume? Kuna level, vitu vikiguswa kwenye akili yake, kuna vitu vikiguswa kwenye akili yake, kuna vitu vikiwa touched kwenye akili yake, hanaga issue ya kutoa. They will give it because atajua ataenda kutafuta vingine, hata kama hana atatoa. Na ndio maana unakuta wengine hana na ahidi mpaka vitu ambavyo hawezi, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Una release vitu fulani vikiguswa, una release. Ni kama Mungu alivyo, anavyoabudiwa, akishapata ile sifa anatoa, anamwaga. Men are the same. Ishi kimpango wako sasa uone itakavyokula kwako. Nimekaa pale, utaniambia. Naitwa Dr. Chris Mauki.